Msamaha na kusameheana kwa viongozi ndio ujumbe mkubwa uliotolewa Zanzibar na viongozi wa dini katika salamu zao za ibada ya Ijumaa Kuu. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Mbalimbali ya Kikristo kisiwani Zanzibar wamemiminika katika makanisa mbalimbali jioni hii kwa ajili ya ibada, ambapo ITV iliweza kutembelea baadhi ya makanisa. Akiongea na ITV, Askofu Dickson Kaganga wa kanisa la Tanzania Assembly of God, mbali ya kutaka Watanzania kusameheana na kupendana, alishauri Watanzania kudumisha amani, hasa wakati huu wa mchakato wa mswada wa katiba.
Kipindi ambacho tunazungumzia katiba na ni mchakato ambao tusipoendea kwa tahadhari utatugawa. Tunasikia watu wanazungumzia kuvunja muungano, wengine wanazungumzia maoni hapa na pale. Kwa hiyo ni wakati ambapo nafikiri tunahitaji tuwe makini zaidi.
Katibu mkuu wa kanisa la Anglikana Zanzibar lililoko Mkunazini, Nuhu Justin Salanya, amesema kitendo cha kusameheana na kupendana na kuwa udugu ni mwongozo kubwa ya Bwana Yesu Kristo, na amesisitiza wananchi na viongozi kusameheana, kwani kitendo hicho kitaleta mabadiliko makubwa ya jamii.
Hasa ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu tukiadhimisha kufufuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni ujumbe wa msamaha. Na msamaha limekuwa ni jambo kubwa sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Mbali ya makanisa yao, waamini wengine mbalimbali walishiriki katika ibada, na wale ambao hawana makanisa yao hapa Zanzibar waliungana pamoja katika baadhi ya kumbi na kutekeleza ibada hiyo kubwa kwa Kristo duniani, ambapo waumini wote leo wanachanganyika pamoja katika ibada hiyo Ijumaa Kuu ambayo inamkumbuka Bwana Yesu Kristo kusulubiwa. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Serikali imesema haitoruhusu uuzwaji wa chakula nje ya nchi mpaka ihakikishe kuwa wananchi wake wana chakula cha kutosha ili kulinda usalama wa chakula kwa watu wake. Tupate taarifa zaidi.
Zungumza mjini Iringa wakati wa makabidhiano maghala ya kuhifadhia nafaka yaliyokuwa chini ya Shirika la Taifa la Usagishaji NMC mkoani Iringa, mwenyekiti wa bodi ya nafaka Dr. James Wanyacha amesema kuwa lengo la bodi hiyo ni kununua chakula kwa wakulima kwa bei nzuri na kukiuza kwa bei nzuri pale itakapobainika kuwa kuna mahitaji ya chakula.
Jitahidi kununua mahindi na tuhakikisha tunafua vinu hivi. Kwa baada ya hapo, kama kutakuwa na tatizo, tutaingia na sisi kuwasaidia, tutapeleka mahindi kwa Watanzania kwa masokoni ili kuweza kuyauza kwa bei ambayo ni reasonable. Kwanza tununue kwa bei nzuri kutoka kwa wakulima wapate soko, na pale ambapo itabidi kwamba tunaona hali ni mbaya, sisi ni shirika la umma, tutauza kwa bei ambayo Mtanzania anaweza kuimudu.
Akikabidhi mali za lililokuwa Shirika la Usagishaji la Taifa, meneja uhamasishaji wa shirika la kuhodhi la kurekebisha mashirika ya umma Bwana Joseph Mapunda amesema lengo la kukabidhi mali hizo kwa bodi ya nafaka na mazao mengine ni kufufua maghala hayo na kuyafanya yaendeshwe kibiashara, tofauti na sasa ambapo yameachwa kama magofu, huku mahitaji ya chakula kwa wananchi yakiwa yameongezeka.
Hivi sera ya serikali ni kujiondoa katika biashara. Kwa hiyo sio kwamba walishindwa. Sera ya serikali sasa hivi ni kupeleka hivi vitu katika sekta ya kibiashara.
Akizungumzia malalamiko ya wakulima kuwa chakula kingi kinaoza kwa kukosa soko la uhakika, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa chakula nchini Bwana Charles Mwalwa amesema malalamiko hayo sio ya kweli, kwani wakati wakulima wanatoa malalamiko hayo vituo vya kununulia mazao vilikuwa wazi, huku vingine vikiwa vimefungwa kwa kukosa mazao ya kununua.
Mazao yalikuwa hayaji na sehemu zingine tulikuwa tumefunga na tuliconfirm kwamba hakuna mazao ambayo yalikuwa yanaoza by that time. Kwa hiyo swala la kuoza mazao ni relative, unajua.
Mali hizo zilizokabidhiwa ni maghala yenye uwezo wa kuhifadhia zaidi ya tani 15,000 za nafaka, yakiwa pamoja na vinu vya kukoboa na kusaga.